Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Mheshimiwa Naibu Amiri Sheikh Hussein Al-Humud, Mheshimiwa Sheikh Hamid Abdallah bin Ali, Mheshimiwa Sheikh Nasr Amru Nasr, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Jamaati Ansar Sunna Tanzania Sheikh Omar Ngoo, waheshimiwa viongozi wa mikoa yote na waheshimiwa maamiri mashekhe wa wilaya pamoja na kata zake, itifaki kuzingatiwa. Nipo mbele yenu kuwaletea historia fupi ya kuanzishwa Jasuta Open School na Jasuta Online TV. Haya ni matunda ya kikao kilichoitishwa tarehe 3 mwezi wa 4 2023 na amiri wa dawa taifa Sheikh Abdul Hamid Luzeura, na mwenyekiti wa kikao hicho alikuwa Sheikh Nasir Amru Nasir, mjumbe bodi ya wadhamini Jasuta. Na katibu wa kikao hicho ndi ndugu Salum Abdallah Luanje, katibu wa dawa wa Jasuta Taifa, na kuhudhuriwa na wajumbe wafuatao. Mjumbe wa kwanza ni Sheikh Nasir Amru Nasir, mjumbe wa bodi ya wadhamini. Wa pili ni Sheikh Abdul Hamid Luzeura, amiri wa dawa taifa. Wa tatu ni mtaalam na mshauri wa TEHAMA ndugu Maadhi Lutajwa, na wanne Sheikh Juma Bigharama ambaye ni amiri wa Jasuta mkoa wa Dar es Salaam, na watano ndugu Salumu Abdalla Luanje, katibu wa dawa Jasuta Taifa na mhasibu wa mkoa wa Dar es Salaam, na wasita na wa mwisho ni Sheikh Hassan Nguya, mdhamini katika jumuiya hii ya Jasuta. Mtaalam wa TEHAMA alieleza vizuri umuhimu wa mtandao katika karne ya sayansi na teknolojia na huduma za kiganjani, social media, katika kuelimisha jamii ni njia rahisi ya kuwafikia walengwa. Wajumbe shiriki walivutiwa na maelezo ya mtaalamu wa TEHAMA na wote kukubaliana na kuazimia ya kwamba ipo haja ya msingi kabisa kuanzisha Jasuta Open School ambayo itatoa elimu na maarifa ya uongozi, TEHAMA, uanzishaji na usimamizi wa miradi, ikiwa pia utekelezaji wa agizo la serikali iliyotolewa katika waraka wa Wizara ya Mambo ya Ndani, ikiwa pia mambo ya ndani ya tarehe 16 mwezi wa 4 2020 ambao ulisainiwa na Mheshimiwa Waziri Simba Chawene. Waraka huo Ni maelezo ya serikali katika kifungu kidogo cha 3.3 kisemacho, ninanukuu, kila taasisi au jumuiya kuwa na mpango wa mafunzo kwa watumishi viongozi wake, kuwajengea uwezo na weledi utakaowasaidia katika shughuli zao za kila siku. Mwisho wa kunukuu. Ikawa ndio sababu pekee ya kuanzishwa Jasuta Open School. Na kwa kufanya hivi ndiyo mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema katika hadithi aliyopokea Bi Aisha radhiallahu anha, hadithi aliyopokea al-Imamu Tabarani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, hakika Allah hupendezwa idha amila ahadukum, atakapofanya mmoja wenu amalan, jambo lolote lile. Imekuja kwa nakratu taamimi, jambo lolote lile atakalolifanya mja, an yutqinahu, basi alifanye kwa ufanisi. Kwa hiyo iko haja ya viongozi wa jumuiya ya Jamaati Ansar Sunna Tanzania kujifunza na kujielimisha na kupata mafunzo bora ya uongozi ili kuweza kufanya shughuli hizi za uongozi kiufanisi. Na itqan, tunapozungumzia ufanisi, tunaweza tukatizama katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, kwa maana kulifanya jambo kwa weledi, kwa hali ya kufahamu na kwa uzuri, lakini pia kulifanya jambo kwa ufanisi, kwa maana kulifanya katika hali ya ikhlas, kwa maana mtu akalifanya jambo hilo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo na kwa kuzingatia mafundisho haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jasuta imeona iko haja ya kuanzisha Jasuta Open School kwa ajili ya kutoa mafunzo. Naam, Amiri mkuu wa jumuiya ya Jamaati Ansar Sunna Tanzania Jasuta, Sheikh Juma Omar Poli alikubaliana na mapendekezo haya pale alipofikishiwa taarifa ya ufunguzi wa Jasuta Open School kwamba mchakato wa kufungua Jasuta Open School uanze mara moja. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 2023, mchakato wa kusajili Jasuta Open School ulianza na ilipofikia tarehe 17 mwezi wa 4 2023 usajili wa Jasuta Open School ukawa umekamilika. Tarehe 27 mwezi wa 4 2023 Jasuta Online TV nayo ikawa imeshasajiliwa. Hivyo basi mpaka sasa tunayo Jasuta Open School na Jasuta Online TV, na zote hizi zinafanya kazi. Mchakato huu wa kusajili Jasuta Open School na Jasuta Online TV, kazi hii imefanywa na kamati tendaji ya Dawa Taifa chini ya amiri wa Dawa Taifa na ndugu Salum Abdalla Luanje ambaye ni katibu Dawa Taifa, alisimamia kikamilifu juu ya utekelezaji wa zoezi hili la usajili. Hitimisho.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii nzuri tuliyofikia, na kisha kipekee kabisa tunamshukuru Sheikh Juma Omar Poli kwa kuyapokea mawazo haya na kuyafanyia kazi, na bila kumsahau mtaalamu wetu ndugu Maadhi Rutajwa kwa kufanya kazi hii kwa umahiri na kwa muda mfupi. Pia tunawashukuru wadau wote waliofanikisha jambo hili la kihistoria katika jumuiya ya JASUTA, Jamaati ya Ansar Sunna Tanzania. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka katika utekelezaji wa jambo hili liweze kunufaisha jamii kwa ujumla. Na Mwenyezi Mungu awape afya na salama viongozi wetu katika majukumu yao ya kila siku, na ajalie matendo yao mema katika mizani ya mema yao. Amin. Ni mimi ndugu yenu katibu wa dawa taifa JASUTA Salumu Abdalla Luanje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.